Nataka kujua, ina maana unanichezea mchezo? Unanichezea mchezo? Hayo maneno niliyopata, yani hata siwezi kukaa nikatulia. Kweli Bobu, wewe kunichezea hivyo? Unaniambia unanipenda na kuniambia maneno mazuri. Kila wakati unaniimbia nyimbo ambazo kumbe wewe mwenyewe hata kuziimba hujui. Yaani kila wakati unaniambia oh, ukinichiti ukinichiti ukinichiti, kumbe wewe mwenyewe ndo mchitiji. Ukoje? Yaani unakuwa na mwanamke alafu unaenda unakaa baa unajitandaza, wakati mimi ni mpenzi wako. Wewe wakunifanyia hivyo kweli?
Aliyekuambia ni nani? Unajua wakati mwingine kuliko kusikiliza maneno ni bora ungekuja kwangu kwa upole na utulivu kuniambia ni nini ambacho kinachoendelea baina yako. Ama hata kama umeniona na mtu, subiri nimalize kuongea na huyo mtu, then unaniita na kuniambia. Unakuja kunipigia kelele ofisini kwangu kama mtoto mdogo. Wewe ni nani unafikiria? Unafikiria unaweza ukaniambia chochote kile unachokitaka wewe? Hujui kama nina dada, hujui nina wadogo, hujui nina mamdogo, hujui nina ndugu.
Sasa hivi hujui mimi ni nani? Ina maana nimeshapoteza cheo katika maisha yako. Rozi sasa hivi ni kama kinyago, si ndio? Huyo mwanamke ndo anayekupa jeuri. Ni dada yako. Ni nani? Unafikiri dada hajulikanigagi mikao mnayokaaga? Sikiliza nikwambie, Bobu, kama umeamua kunisaliti na iko kimwanamke ambacho umepata, we sema tu. Sema kwa kifua chako. Wacha kuanza kuzunguka zunguka, hujui ni dada yangu, ndugu yangu, jamaa. Hata mimi mwenyewe utanikuta nimekaa na mjomba wangu. Usinifanye mimi mtoto mdogo aisee.
Na kuomba utoke ofisini kwangu sasa hivi na usinipigie kelele. Hii ni ofisi imejaa wafanyakazi wangu kibao. Unakuja kunieleza upumbavu gani? Yaani unafungua mdomo wako na kuniambia kitu gani? Nani amekupa hiyo mamlaka ya kuweza kusema hayo maneno? Unakaa na kufikiria katika kichwa chako. Unaniona mimi kama mtoto mwenzio? Wakati mwingine unapokuja ukiwa unataka clarification, tafadhali njoo kwa utaratibu maalum, usinibwekee mimi. Toka!
Nini? Yaani unaniambia mimi hivyo? Mama, kiukweli mimi nimechoka kukaa hapa nyumbani. Nimechoka. Maisha gani sasa haya? Mbona mnakuwa mnanifanyia vituko? Yaani wewe unifanyie vituko, mamdogo anifanyie vituko. Mnaniacha hapa nyumbani kila wakati. Mimi ni kama mimi ninafanya tu kazi za nyumbani. Hakuna mtu yoyote ambaye ananisaidia. Mama, hata kama mnaenda kwenye hizo sehemu nyingine, mbona kwa kipindi kingine mlikuwa mnafanya kazi hapa nyumbani na kuondoka? Ina maana kila kitu mnaniachia mimi? Mama, kiukweli mimi sijapenda. Sijapenda hata kidogo. Maisha gani haya? We mtoto usinichezee tena, usinifanye ujinga mimi. Umesikia? Mimi ni mama yako mzazi. Unasikia wewe? Huwezi kuniendesha endesha. Kama unaona wewe umechoka kukaa huko ndani, toka kama watoto wenzako ama wanawake wenzio ambao wanajielewa. Nenda katafute kazi ya kufanya. Kazi ya jikoni huiwezi. Huwezi kufanya kazi sehemu yoyote. Unategemea nini? Rayu, nilikusomesha kwa shida sana. Nilipambana maisha yangu yote ili uweze kupata kila kitu. Lakini unaniona mimi mama yako kama mjinga, si ndio? Ina maana mama ulitaka kuninyanyasa? Kweli mama, unaweza kunijibu mimi hivyo? Mimi ni mtoto wako. Hata kama sina kazi ya kufanya, unategemea ni nani mwingine ambaye anaweza kunisaidia zaidi ya wewe mama yangu? Mama, hebu niangalie maisha mnayonipitisha mimi. Yaani hata kule ambapo nilitoka bado nilikuwa sijapumzika vizuri. Yaani sasa hivi napitia joto la jiwe. Kama ningelijua haya yote angekuja kutokea, mama, si bora tu ningebaki kwa ule mwanaume. Kwa nini nilikuja nyumbani sasa? Hata sisi tuliolewa Rayu. Tuliolewa na tulipogundua kwamba tumefanya makosa, tulijituma kama wanawake wanaojielewa. Wewe una kazi ya kujidai mtoto kila wakati. Una kazi ya kukaa tu hapo ndani, ni kuangalia ka TV kale, maisha yanaenda. Utakuja kuwa na maisha ya namna gani we mtoto? Angalia wasichana wenzako waliosoma na wewe rika yako wanavyowafurahisha wazazi wao. Mimi wa kwangu kila siku ni matatizo, ni kulalamika, kama vile sijui ni wewe ni mtoto wa mfalme, hata haya uoni. Na wewe kazi yako ni kutembea tu, ni kutembea, huna chochote unachokifanya eh? Nikijaribu kukutafutia hakuna kitu chochote ambacho unachojaribu kukiata kukielewa. Hivi wewe ni mtoto wa namna gani eh? Kiguu na njia. Badala ukae pale usafishe vitu, ukae pale unisaidie mama yako, nimechoka. Wakati mwingine una kazi ya kutembea tu. Sikiliza nikwambie, utakapopatiwa mimba na kuileta katika nyumba yangu, huo mzigo utakuwa ni wa kwako na hakuna mtu yoyote ambaye atakayekusaidia. Mama, kwa nini Kila wakati unapenda kulalamika. Mama, uliniambia kwamba mjomba atakupatia mali, utaweza kunisaidia. Hebu niangalie sasa. Mimi kila mahali ninapotafuta kazi, mama, ni kwamba nakosa, lakini kila nikikwambia basi wewe uwaga unanipigia tu kelele. Mama, hivyo vyombo kweli ndo vitakavyotuingizia pesa ya kula? Kwa nini usiende tena ukamwambia mjomba kama anaweza kunipatia hata pesa basi ya biashara? Mjomba ni tajiri, ni nini kinachomshinda? Mjomba ni tajiri. Huyo baba yako yuko wapi? Sijawahi kumuona hata siku moja akileta chochote hapa. Unaanza kutegemea mali za kaka yangu. Ngoja nikwambie, huyo mjomba wako ni amefungwa, yuko gerezani, sio wa leo wala wa kesho. Na ninavyoona hakuna kitu chochote tunaweza kukipata kwa huyo mjomba wako. Andaa tu akili yako kwamba haya ndo maisha ambayo tutakayokuwa tunayaishi, na kwa sababu hauna akili, amba usije ukaniletea upumbavu hata kidogo. Mama jamani, mambo mengine si ya kukaa tu na kuongea. Mimi nilikuwa nimetoka kwa rafiki yangu, nimeenda kuangalia kama naweza nikapata kazi ofisini kwao. Mama, mi maisha haya nimeachoka. Kwanza unanipa tu kazi za nyumbani, ubongo unaganda, hamna kitu chochote ambacho ninachokiwaza. Na mimi nimesoma, kwa nini nisitafute kazi hata kama ni ya kujitolea? Nitakuwa nimefanya vizuri. Unajua, nilikuwa nasubiria hata pale Joseph waweze kuajiri tena, niweze kurudi na kuweza kuapply upya, lakini bado hawajaita mtu yoyote. Kama ulienda ukafanyafanya kazi na wakakufukuza, hawawezi kukuchukua maisha yote. Rebeka, kwa nini kumsindikiza mdogo wako? Nilihitaji sana wewe uweze kumsindikiza mdogo wako ili chochote kitakachompata huko angalau wewe uweze kumtetea, na anatakiwa arudi. Interview ya ile shule nyingine ni baada ya wiki moja. Kwa hiyo ingekuwa ni vizuri ungeenda naye ukamsisitiza kwamba aweze kurejea. Sasa hivi unavyofanya hivi, unakataa kwenda nyumbani, sijui sababu ni nini, lakini mimi nadhani wewe ni mkubwa zaidi ya Tunu. Yaani madam, mi nikienda nyumbani madam mama yangu hawezi kuniachia. Atasema unaenda huko mjini unaenda kufanya nini? Wakati nikikaa pale kijijini, napauka na kijiji. Hakuna hata mtu akukupa 100. Yaani kila mtu unamwona anaamka anaenda na shughuli zake. Wewe unabaki hapo sasa unatoatoa macho. Mama angeniambia kaa hapa, hamna kwenda mahali popote. Ndio maana nimemwambia tu Tunu, nimempandisha gari nikamwambia yeye aende. Alafu tutaonana. Nitakuwa namkumbusha mama, amwambie arudi aje asome. Sidhani kama mama yako angeyasema hayo. Mama yako ni mwelewa, tena mwelewa sana, na nadhani wewe ni mtu mzima kwa sasa. Ni vyema ukamwambia mama yako ni kitu gani ambacho unataka, ni nini ambacho unaona ni sahihi kwako. Huwezi kumwambia mama yako kwamba hutaki kukaa kule. Naamini kule ni nyumbani kwenu, lakini bado una nafasi ya kuweza kujitafutia maisha. Ni njia gani ambayo unatumia kujitafutia maisha? Alafu ile pesa ambayo niliwapatia biashara, mlifanya nini? Yaani mama yangu ile pesa alichukua kaenda kanunua mashamba, kanunua mashamba. Yaani tuna umiliki wa mashamba, lakini kajumba tunachoishi madamu ikale kale kabovu. Nikamwambia mama, basi hata tukujenge kajumba kapya tuweze kukaa mahali pazuri. Kaenda kanunua mashamba, anasubiri mvua inyeshe eti aweze kuotesha mazao aanze kuuza, ndo anategemea mabiashara ya namna hiyo. Yaani mama yangu mimi ni kama vile watu wa kale, hata anavyowaza ni kama mtu wa kale huko. Sio mtu wa kale Rebeka, anawaza vizuri, kwa sababu angalia huko mjini sisi hatulimi, lakini tuna mazao ambayo tunaweza kununua na kuweza kuyatumia katika majumba yetu. Nahisi mamako anafanya kitu sahihi.
Yaani yule mdogo wako, hebu ongea naye vizuri, haswa ananiongelesha mimi hivyo. Mimi ni baba yake. Alafu nilitaka nimwambie kitu kimoja. Mimi nimesema ako katoto katolewe huko mpaka kaje kafie kwenye mashine. Nataka nikapeleke kule. Unajua kabisa mimi nina tudawa ambacho ukikisafisha ukinini, tudawa ambacho ukikipatia kale katoto katapona. Kanashindwa kupumua, kanashindwa kupumua. Mimi najua dawa bwana. Nimewaambia nipeni huyo mtoto niweze kuondoka naye hospitali na kata. Haya mambo ya kisungu babu zetu walikuwa watumia haya.
Baba, huyo mtoto unayemwongelea ni premature na hatuwezi kumtoa katika mashine. Maana yake tukimtoa katika mashine ni kwamba tumekatisha uhai wa mtoto. Baba, hizo dawa zilikuwa ni nzuri, sikatai, lakini kwa sasa wacha mambo ya kizungu yaweze kushughulika na yule mtoto. Hujamuona na ndio maana unasema hayo. Mimi nadhani hebu waachie madaktari wafanye kazi yao. Mjukuu atakuja tu kukuona, wala usiwe na shaka.
Primakua, pilimakua. Hata sisi huko zamani tulikuwa na hao primakua, lakini angalia sasa hivi. Wewe unajua ulizaliwaje, lakini kama sikukufanyia zile dawa unafikiri wewe ungekuwa hapo ulipo? Sikiliza nikwambie Yasinta, unaweza ukawa umesoma masomo ya kizungu, unaweza ukawa umesoma huko, unafikiri kila kitu unaweza kujua, lakini mimi baba yako nina ujuzi mkubwa, nimewalea nyinyi, wewe na ndugu yako Chiku. Kuna mtu aliumwa kama Chiku, alikuwa anakoa koa mpaka tukasema huyu mtoto ni kifua kikuu ama ni nini, lakini nilimtibu.
Baba, nakubali yawezekana ikawa ni kweli, labda ulitibu, lakini kwa sasa hivi huyu mtoto hatuwezi kumtoa hapa. Wacha madaktari wafanye kazi yao, na mimi ni miongoni mwa hao madaktari. Kwa hiyo nitasimama na kuhakikisha kwamba mtoto wetu ambaye ni mjukuu wako wewe anaendelea vizuri. Baba, sikukatalii kwa dawa zako, lakini nahisi katika karne ya sasa hazina kazi tena.
Sasa unadharau mila na desturi ambazo zimekukuza wewe, zimetukuza na sisi. Mnaanza kujidai, mnaleta mambo yenu ya uzungu. Haya wazungu.
Hebu nisikilize nikwambie, ukaosha vile vyombo vyako ulivyoviweka pale, kwa sababu mimi sitopoteza muda wangu. Nakwambia tena, sitopoteza muda wangu kwenda kuvishika vile vyombo eti na kuviosha, wakati ni wewe umekula, mimi nimeshaosha vyombo nikafuta na jiko, ilikuwa imebaki ni wewe kuosha vile vyombo. Nakwambia tena Paula, mimi usije ukanifanya kama mimi wewe, mimi eti ni mfanyakazi wako. Mimi nimeletwa hapa kwa sababu ya kuweza kumsaidia mama yako na sio vinginevyo. Nadhani umenielewa kabisa yani. Unajua ni nini? Najitahidi sana nisiweze kukujibu. Unasikia we Zubeda? Fanya kazi yako iliyokuleta humu ndani. Na nikwambie tu, kama hutaki kufanya majukumu yako, nadhani mimi ndo nitakuwa naenda kuongea na mama, kwa sababu naona mama haelewi ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Zubeda, unatakiwa uniheshimu tafadhali. Na sijasema kwamba sioshi chombo changu, nitaosha, lakini sio kwa kunipigia kelele. Hupaswi kunifanyia hivyo. Yaani nakwambia mimi nitaondoka hapa alafu anze kufanya hizo kazi za ndani wewe. Sina sikia wewe ndio ulikuwa unafanya hizo kazi za ndani. Umesikia Paula? Naenda kamwambie. Nafikiri mimi naogopa. Na yule mama yako unamwona? Yeah. Nakwambia tena. Unafikiri atakusikiliza wakati sasa hivi anataka mimi niweze kumsaidia? Nakwambia tena atakuacha hapo mdomo wazi ukigaragara na hakuna mtu yeyote atakaye kusikiliza. Kwani sasa utafanya kitu gani? Eti utafanya kitu gani wewe? Hebu nenda kaoshe vyombo huko. Wacha kunipigia kelele hapa. Mimi najua kudili na watu ambao hawana nidhamu. Hivi unafikiri kwamba wewe ukiondoka kuna kitu chochote kitakachonipungukia? Ngoja nikwambie. Naitwa Paula. Na hapa ni nyumbani kwa baba yangu, usisahau hilo. Kama uliweza kutafutwa wewe na ukaletwa ukaja kufanya kazi hapa, kumbuka wako wengi sana ambao watapita hapa zaidi yako. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuniheshimu. La sivyo, huna chochote cha kuweza kunifanya. Na utaniacha hapa hapa tu, nikwambie hivyo.
Nimekutana na mrembo eh. Mrembo, mrembo, twende basi nyumbani kwangu mrembo, Kigoli chuchu saa 6 za mchana. Eti naona umenyoa upara, wanasema African Queen. Unaujua ule wimbo wewe? Ah, you are my African Queen. Oh, you love my dream, you yani ni mzuri.
Yaani wewe umeanza kuvuta bangi. Umekula mabangi yako alafu sasa hivi unaniita. Mimi ni sawa sawa na bibi yako wewe. Unasema mimi ni mrembo. Sikiliza nikwambia tena, utoke hapa mbele macho yangu kabla sijakutambua sasa hivi. Uniache niende na safari zangu ambazo naenda nazo. Usilete utangalili hapa, yani unaongea kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa. Nakutana na mrembo nafikiri ni mtoto mdogo unaweza kufanya huko. Ukamfanyia hizo ngengengenge unapaswa unanifanyia mimi. Wewe tena ushike adabu.
Pasua iko kichwa sasa hivi, ng'ombe we.
Ah, jamani, yaani Kigoli unanigombeza. Ai, lakini ukinigombeza mimi ndo mapenzi yanazidi. Kwambie kitu nikwambie kitu. Sema basi kitu gani? Ngoja nikwambie. Yaani kule nimeambiwa nioe, nikakuona wewe, unajua nimeoteshwa ndoto. Ama hujui wewe, nimeoteshwa ndoto kwamba wewe ni mke wangu. Ai, kofi la mpenzi aliumi.
Ng'ombe wa maziwa wewe, tena huna adabu hata kidogo. Umeotesha ndoto. Wacha wasikuoteshe ndoto, wakuoteshe hata mahindi, hata mfunge huko kichwani. Usinilete upumbavu hapa. Na hizo pombe unazokunywaga za upumbavu. Wache. Kondoo maji wewe. Yaani umekaa pale kabisa unamsumbua Joyce. Mrembo ni huyo ng'ombe mwenzio aliyekupatia pombe. Ukawa mwanamume ambaye usijielewa. Wakati wanaume wenzako wanafanya kazi, una kazi ya kunywa pombe tu na kuzunguka. Hayo maisha utakuja kuyajutia baadaye.